Ameshachangia vifaa tiba katika hospitali mbalimbali nchini ikiwemo taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na hata hapa MOI kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Naibu Waziri na Mwenyekiti wa Bodi ya MOI. Mwezi Desemba mwaka jana, ubalozi wa Kuwait ulichangia vifaa vya kisasa kabisa kwa ajili ya benki ya damu hapa MOI vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 150. Kwa hiyo bit by bit, kidogo kidogo watakuwa wanatuchangia na sekta ya afya itakuwa inapata kukua. Kinachotoka kwa mwenzio hakuna kidogo. Kwa sababu vifaa walivyovitoa leo kama tulivyosikia vitaongeza ufanisi katika kupasua na katika kupeleka tiba kwa watoto wetu. Kwa muda mrefu tangu kuanzishwa kwake, Taasisi ya Mifupa na Mishipa ya Fahamu MOI imekuwa mstari wa mbele katika utoaji wa huduma za upasuaji wa mifupa, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu na kutibu majeruhi wa ajali mbalimbali. Hata hivyo, nafahamu kuwa changamoto kubwa inayokabili taasisi hii ni upungufu wa vifaa tiba. Hivyo basi, vifaa hivi vya chumba cha upasuaji tunavyovipokea leo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 258 vitaiwezesha taasisi kuimarisha utoaji huduma katika fani ya upasuaji hasa kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Tulikuwa tunaijua MOI ikivuma sana hasa kwa wale wanaopata ajali za pikipiki. Kitokea ajali huko wanasema yule, aya, riski ya MOI. MOI leo wanakula mguu pale. Tulikuwa tunaijua MOI kwa hivyo, kula miguu ya wenye ajali za pikipiki. Lakini kumbe MOI inafanya mambo makubwa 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 ambayo zamani hapa Tanzania tulikuwa tunajua hayawezekani. Lakini leo yamewezekana, yanafanywa na wataalamu wetu hapa MOI na maeneo mengine katika sekta ya afya. Hongereni sana watu wa sekta ya afya. Kama ilivyosemwa hapa kwamba msaada huu utaiwezesha taasisi kuwa na chumba cha upasuaji ambacho kitakuwa maalum kwa ajili ya watoto tu. Hivyo idadi ya wagonjwa watakaopata huduma ya upasuaji itaongezeka, sio tu kutoka 500 hadi 700 kwa mwezi kwa takwimu za sasa hivi, lakini kufikia zaidi ya wagonjwa 1000 kwa mwezi kama ilivyosemwa, na watahudumiwa kwa uharaka zaidi. Hii ni faraja. Ni faraja kubwa sana kwa serikali yetu, kwani uboreshaji wa huduma katika hospitali zetu za kibingwa kama MOI kutaipunguzia serikali mzigo wa kupeleka wagonjwa nje ya nchi na hivyo kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya 5 kuboresha huduma za afya kwa wananchi na pia kuokoa fedha zilizokuwa zikitumika kupeleka wagonjwa nje, sasa kutumika katika kuleta maendeleo kwenye sekta nyingine zenye uhitaji mkubwa zaidi. Ndugu zangu, huko nyuma kabla ya mwendelezo huu wa sekta ya afya, waliokuwa wanapata nafasi ya kwenda nje walikuwa ni watu wachache sana kutokana na uwezo wa serikali. Wengi wao, hasa wale wanaotoka mbali, hawakuwa wakipata huduma hizi, wengine wakiishia ulemavu, wengine wakiishia kufa kabisa. Lakini leo vifaa kuweko hapa, huduma kuendelezwa, wataalamu kuwa na weledi zaidi, kutatuwezesha kuwapa huduma watu wetu wa Tanzania wengi zaidi na kunusuru maisha yao watu wengi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba ni imani yangu kwamba viongozi na wafanyakazi wa MOI mtatumia vifaa hivi kwa uangalifu mkubwa ili kuweza kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Na sasa baada ya kusema haya, nitamke rasmi kwamba niko tayari kupokea vifaa vya chumba cha upasuaji wa watoto vilivyotolewa na ubalozi wa Kuwait kwa taasisi ya mifupa MOI. Lakini nirudie sasa shukrani zangu tena kwa wafanyakazi, wataalamu, madaktari, mabingwa wa sekta ya afya. Niseme tena, kupokea vifaa ni jambo moja, lakini kuvitumia na kuhudumia wananchi ni jambo jingine. Nawaomba sana, kwa hali yetu ilivyo nchini, vile vile kama mnavyofanya sasa, mfanye kwa moyo mkubwa zaidi ili tuhudumie Watanzania wengi zaidi, lakini pia tuweze kujenga imani kwa nchi jirani.
Kuja kutafuta sekta za huduma za afya hapa kwetu Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila la heri.
Ba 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 no no ba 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 Tiri zuwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.